Ukisikia hadithi hadithi njoo utamu kolea, ujue wazee wa zamani wanakuambia mambo na maadili yaliyo bora. Leo nakuletea simulizi au hadithi ya Sadiki na Chitemo. Najua wengi wenu mtakuwa mnaijua hii hadithi. Sadiki ni mtoto aliyeishi karibu na Ujiji, ambaye ndugu yake aliitwa Chitemo. Sadiki na Chitemo husoma katika shule ya Businde. Sadiki anafanya kazi zote kwa bidii, lakini Chitemo ni mtoto mbaya kwa sababu ni mvivu, kahidi, tena hana adabu kwa wakubwa wake. Siku moja wakati wa livu, baba yao aliwaamsha mapema sana, akasema, Sadiki, chukua hii shilingi, nenda sokoni ukanunue samaki. Na wewe Chitemo, nenda kisimani ukateke maji. Wote wawili wakaenda. Sadiki alinunua samaki akarudi nyumbani kwa haraka zaidi, lakini Chitemo halichelewa. Baba yake akamngoja paka akachoka. Baba yake akatoka kwa hasira sana kumfuata Chitemo kule kisimani. Alipofika akamkuta anachezea maji na wenzake, anayateka na kuyamwaga juu ya jiwe. Baba yake akamuuliza, unafanya nini Chitemo? Mbona unacheza tu, teka maji twende nyumbani. Basi Chitemo akateka maji, wakarudi wote nyumbani. Walipofika nyumbani walimkuta mama amekwisha tayarisha uji, wakanywa. Walipomaliza baba yao akawaambia, twendeni tukapalilie bustani ya mboga, kwa sababu baba yake alikuwa analima mboga mboga. Mama atabaki hapa nyumbani, atalisha kuku na kusafisha nyumba, baadaye atatayarisha chakula. Kule katika bustani walipanda mchicha, maharagwe, vitunguu na nyanya. Magugu na nyasi yaliota kwa wingi sana. Sadiki na Chitemo na baba yao walipalilia kwa uangalifu ili wasiharibu mimea na mazao ya mboga yao. Chitemo hakupenda kazi, kwa hiyo alitoroka akaenda kichakani kule alifuata matunda mwitu. Chitemo alikuwa ni mtoto mvivu kweli kweli, hakutaka kufanya kazi kwa bidii, lakini Sadiki na baba yake waliporudi nyumbani hawakumfuata. Walipofika nyumbani chakula kilikuwa tayari. Chitemo alikuwa wa kwanza kunawa mikono na kuanza kula siku ile. Mama alipika ugali na samaki alinunua Sadiki. Walipokwisha kula, baba alimuita Chitemo akamuuliza, kwa nini leo ulitoroka? Chitemo alinyamaza tu. Chitemo alikuwa ni mtoto mkahidi. Baba akamwambia, kesho utakwenda kupalilia bustani, usipokwenda hautapata chakula hapa nyumbani. Siku iliyofuata Chitemo alikataa kwenda bustanini, alitoroka, lakini Sadiki na baba yake walikwenda kupalilia peke yao bustani yao ya mboga mboga. Jioni waliporudi, baba alimuuliza mama, Chitemo amekwenda wapi? Mama hakajibu, mimi leo sijamuona nyumbani, sijui amekwenda wapi. Kumbe siku ile asubuhi Chitemo alipanda basi kwenda mjini Kigoma. Huko njiani aliulizwa nauli, lakini Chitemo hakuwa na pesa hata kidogo. Dereva akamteremsha pale pale akamwacha peke yake. Chitemo akaanza kulia sana. Mwisho akaanza kusema kwa uchungu maneno haya, Chitemo, mimi masikini, uvivu wangu nyumbani, ukiwa huu njiani na kufa hapa kwa nini? Sadiki sasa hashiba, chakula kingi kwa baba, nirudi tena kwa baba na kufa hapa kwa nini? Basi Chitemo alirudi nyumbani, alikuwa amechoka sana. Alipofika nyumbani aliomba radhi, akamwambia baba na mama, naomba radhi, nimekosa, nitakuwa mtoto mwema sasa, shambani tena sitokosa. Baba na mama nisameheni, nitalima kama Sadiki, nitalima wala sichoki, na nyumbani tena sitoki. Baba na mama nisameheni. Baba hakumpiga Chitemo, alimsamehe.
Chitemo akabadili tabia yake, akawa anawasaidia wazee wake. Kila anapotumwa alikwenda upesi. Mama alifurahi, akamwambia, siku hizi wewe ni mtoto mwema kama Sadiki. Mtoto mtii, upendo na wazazi wake, tena upendwa hata na watu wote kijijini. Endelea kuwa mtoto mwema. Na huu ndiyo mwisho wa hadithi yetu ya Chitemo na Sadiki. Tunafundishwa tuwe wema kwa wazazi na kwa kila mtu, maana mtoto mwema upendo na wazazi na upendo na watu wote wanaomzunguka. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Langu jina naitwa Shadi Romi. Karibu sana.